Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mbosso Khan, tuko hapa na Mbosso Mshedede. Siku ya jana niweza kuletea taarifa kwamba Mbosso bwana yuko hospitali anaumwa. Unaona bwana, yuko hospitali anaumwa na anaumwa moyo. Sasa aliweza jamaa kufanyiwa operation na anasema kwamba kilichokuwa kinamsumbua toka miaka yake yote, toka amekuja hapa duniani, toka amezaliwa, alikuwa anaumwaga ugonjwa wa moyo, na anadai kwamba matibabu ambayo alifanyiwa siku ya jana ni ameambiwa amepona kabisa, hatasumbuliwa tena na hilo tatizo. Issue ilikuwa anasema ni umeme kwenye moyo. Naona bwana, kwa hivyo wakamfanyia operation na operation ilienda vizuri, na anasema kwamba ni walifanya kama dakika kama 40 tu hivi na kawa operation imemalizika na kwa ameruhusiwa siku ya leo kwamba akae kama baada ya wiki moja tuendelee na shughuli zake, atakuwa amepona kabisa. Sasa hapa ameposti kupitia akaunti yake ya Instagram ujumbe mrefu kweli kweli hapa ambapo anasema mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2024 nilipata nafasi ya kushiriki kwenye zoezi la upimaji wa afya ya moyo lililofanyika katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete Kawe jijini Dar es Salaam. Zoezi hili liliandaliwa na Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano wa taasisi ya JKCI na BASATA Tanzania na Tanzania Film Board. Anasema ikilenga kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kufuatilia hali ya afya ya moyo na kuzuia magonjwa yanayoweza kuzuilika. Anasema kwamba kupitia zoezi hili iligundulika nina shida ya moyo ambayo nilizaliwa nayo. Kitaalam niliambiwa ni shida ya umeme wa moyo ambayo taasisi ya JK wakishirikiana na BASATA waliahidi kunisaidia na kupona kabisa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Siku ya juzi kuja jana ilikuwa masaa na kwamba ilikuwa na masaa 12 hadi kutimia masaa 24 yenye hofu kubwa kwangu, ambayo yameleta matokeo ya furaha na amani ya milele kwangu, familia yangu na mashabiki wote wa muziki wangu. Nilipata nafasi ya kutibiwa na madaktari bingwa kabisa wa masuala ya moyo kutokea nchini Misri, Egypt, sambamba na madaktari kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania ndani ya lisali moja tu, na kila kitu kikakamilika. Kwa sasa kijana wenu nimepona kabisa ugonjwa wa moyo uliokuwa unanisumbua kwa kipindi cha miaka yote, na jana jioni nimeruhusiwa kuendelea na mapumziko nyumbani, na baada ya wiki moja tu niweza kuendelea na majukumu yangu ya kila siku. Shukrani zangu nyingi za dhati zikufikia popote ulipo Mheshimiwa Rais wetu Tanzania, mamangu Samia Suluhu Hassan. Asante sana mama, chini ya utawala wako yamewezekana ambayo niliaminishwa hayatawezekana hadi niende India. Asante mama, kijana wako sasa ni mwenye afya iliyo ngangari na nakuahidi nitashikamana na wewe mkoa kwa wilaya, vijijini, vijiji kwa vitongoji, kuhakikisha kwamba anatangaza sifa za utendaji wako wa kazi. Asante sana katibu mtendaji wa BASATA kwa mchango wako mkubwa kwenye kufanikisha hili. Shukrani zangu zikufikie mkurugenzi mkuu wa JKCI Dr. Peter Kisenge kwa kuwa na mimi bega kwa bega kuhakikisha natibiwa vizuri na napona kabisa. Wewe sambamba na madaktari na wauguzi wote wa JK Muhimbili, mlifanya hospitali nipaone tu kama nipo nyumbani. Asante sana mashabiki zangu wote kwa dua zenu. Sasa nimepona na kazi inaendelea.
Sasa baada ya Mbosso kuwa ameandika hivi, akasema kwamba hatimaye utaacha kutuimbia nyimbo za mapenzi, maana tayari umeshapona maradhi yako ya moyo. Huyu akasema pia kwamba alhamdulillah, kwa sababu kwamba Mungu akusaidie sana my brother, pambana sana, usimsahau Mola wako. Mungu ni mwema siku zote, tunamshukuru Mungu. Mwanangu hapa nilijua unafanyiwa vipimo kujiunga na Chelsea. Pole Mufti Kirungi, Allah akuzidishie shifa. Alhamdulillah, juzi nilikuona wakati unakuja hospitali. Mungu ni mkubwa sana kaka, nilikuwa na hofu juu yako kaka, ila nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Mbosso. Kwa sababu kwamba wadada ole wenu sasa, mumzingue Mbosso King Khan. Na huyu akaja akasema kwamba strong King Khan, doctors did their part and God healed you sir. Sasa kwamba always remember you are blessed and highly favored. Alhamdulillah, pole sana ndugu yetu. Pole sana kaka, we love you so much. Akasema kwamba au shida ilianza pale ulipoimba haka katoto kajana kamefanya mpaka sijielewi. Akaweza pia kwamba Allah kuongoze. Nakumbuka ile nyimbo ya marehemu Costa, ulikuwa una tuimbia moyo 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 moyo. Yakasema kwamba alhamdulillah, kwa sababu kwamba tuwapende, tunakupenda pia Mbosso. Hongera sana, Allah ametenda, alhamdulillah. Aisema machozi amenitoka kaka bila ya kuyaruhusu. Get well soon. Yakasema pia kwamba hakika Mungu ni mkubwa. Mbosso, kama vipi tupe tena nyimbo nyingine yenye jina moyo. Yakasema kwamba God is good, alhamdulillah. Pole sana Mshedede, get well soon brother. Zidi kuimarika msanii wetu. Au yakasema kwamba safi sana Mbosso, Mungu ni mwema.